Jamii ya wafugaji wa kata ya Naisinyai wilayani Simanjiro mkoani Manyara imetakiwa kuendeleza mfuko wa elimu wa kata hiyo wa kusaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu ili waweze kupata elimu hadi kufikia chuo kikuu. Diwani mstaafu wa kata ya Naisinyai wilayani Simanjiro, Kilempu Ole Kinoka, ameyasema hayo wakati wa kumsimika diwani mteule wa kata hiyo Taiko Laizer kwenye kijiji cha Naepo katika sherehe ya kumshukuru Mungu kwa kuchaguliwa kuongoza kushika nafasi hiyo.
Diwani aliyechukua madaraka kwa sasa, kwamba mmoja ya mambo ambayo anatakiwa ahakikishe kwenye uongozi wake anajitahidi kufanya ni kuhakikisha kwamba ule mfuko wa kata ambaye tulianzisha kwa lengo la kuhakikisha kwamba kutokana na wale wafugaji kutoona elimu kama ni kitu ya msingi, wahakikishe kwamba katika swala la elimu ule mfuko ameusimamia. Ule mfuko tulianza, tulikwenda karibu 10 million, na ile fedha tulipopata iliendelea kulipia lipia wanafunzi kwa muda mrefu wa kata nzima. Lakini baadaye tulikaa tukasema source yake itakuwa nini?
Diwani mteule wa kata ya Naisinyai Taiko Laizer amesema pamoja na kutekelezwa kwa ilani ya uchaguzi wa CCM pia atahakikisha mfuko huo unaendelezwa.
Ilivyopo ndani ya ahadi, sababu chama tayari imeshapokea ahadi zangu nilizotoa kwenye kata ya Naisinyai, ikiwemo umeme kwa vitongoji, kwa sababu kwenye kata nzima ni kijiji kimoja tu ndio hamna umeme, lakini kuna vitongoji havina umeme. Kwa hiyo tunaelekea kwenye kuweka umeme kwenye vitongoji ambavyo bado tuna vipande vya barabara vya kuunganisha kata hadi kata, ndio bado tunaendelea navyo. Kwa hiyo vipao vyangu mbele na maji kufikisha maeneo ambayo wafugaji ambao ndio nawaongoza kwenye kata zingine bado maji hayajafika, lakini naamini kuwa kwa uongozi huu wa John Pombe Magufuli maji itafika kila mahali.
Kwa upande wake, bilionea wa madini ya Tanzanite Saniniu Laizer amewaomba wananchi wa eneo hilo kushirikiana na diwani huyo mteule kuhakikisha maendeleo zaidi yanapatikana.
Enaa piitegelutua ake taa ilarin pookin naa naa Enkai nagelu naa nategelu ele.
Kiongozi anachaguliwa na Mungu na ndiye aliyemchagua huyu.
Naa ajokito ntae enashe iltung'anak le Naisinyai oltung'anak oetuo aishirikiana amu entoki sidai ena tiatua maisha.
Nawaambia watu wote Wanaisinyai na wote mliokuja kushiriki hafla hii, asanteni sana.